Baraka ni nguvu ya Mungu inayofanikisha, ambayo Mungu huiachilia nguvu hiyo kwa watu wanaomtii yeye. Yaani baraka ni nguvu ya Mungu inayofanikisha, ambayo Mungu huiachilia nguvu hiyo kwa watu wanaomtii. Baraka ni nguvu za Mungu, ni nguvu ya Mungu inayofanikisha, ambayo Mungu huiachilia nguvu hiyo kwa watu wanaomtii yeye. Na ndio maana anasema mimi ni Mungu nimpae ama nitoae nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo baraka ni nguvu ambayo Mungu anaiachilia nguvu hiyo kwa wale ambao wanamtii yeye. Haleluya. Kuna mtu hujaiandika hiyo? Yasema baraka ni nguvu ya Mungu inayofanikisha, ambayo Mungu huiachilia nguvu hiyo kwa watu wanaomtii yeye. Kumbuka, kwa watu wanaomtii yeye. Kwa unaanza kuona kumbe baraka ni nguvu ambayo Mungu anaiachilia, lakini anaiachilia kwa wale watu wanaomtii nani? Yeye ndo anaiachilia nguvu hiyo. Kwa hiyo ukianza kumwangalia Ibrahim, ukifuatilia ukasoma, Ibrahim alikuwa ni mtiifu sana. Na hata alipoambiwa na baba yake mzee Tera, tunatoka kwenye hii nchi, kwa nini Bwana ameniambia twende kwenye nchi ya Kanaani? Ibrahim alitii, alichukua mke wake Sara, maana yake alikuwa mtu mzima. Angesema baba wewe nenda, Mungu kazungumza na wewe, sisi tuache hapa. Lakini alitii akaenda. Baba yake alipofika kwenye nchi inaitwa Harani, akakaa pale, akaacha kuendelea na ile safari. Mungu alizungumza na Ibrahim tena, akasema naye, akamwambia toka hapo, nenda mpaka kwenye nchi ambayo baba yako nilimwambia. Ibrahim alitii, akaanza kwenda. Kwa nini anaenda? Kwa sababu anatii maagizo ya Bwana. Kwa unaanza kuona Ibrahim mpaka Mungu anamfanikisha, mpaka Mungu anaamua kufanya naye agano, ndani yake kulikuwa kuna utii, kutii kunakotokana na neno la Bwana. Sasa hebu tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka wa 18. Lakini mimi nitasoma kuishia njiani, sitosoma maandiko yote hayo. Sasa tusome 22 1 mpaka 18. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maandiko yanasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim, akamwambia, Ibrahim, naye akasema mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao, mwana wako pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moriya, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahim akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye. Akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahim akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Kwa unaanza kumuona Ibrahim anaambiwa na Bwana. Na Ibrahim anapoambiwa na Bwana anachukua hatua. Hatua anayochukua manake anaamua kumchukua mtoto. Anaamua kumchukua mtoto na kwenda kule ambako Mungu amemwambia. Kumbuka kwanza hakuwa na mtoto. Mtoto mwenyewe amempata kwa kuomba. Na Bwana akamwambia nitakupatia. Lakini baada ya kumpatia, Mungu anamjaribu kwenye kile alichompatia. Haleluya. Haleluya. Mwelewe Mungu. Wakati hauna, manake unamuomba Mungu sana, nipatie kile ninachokitaka. Lakini Mungu anapokupatia, Mungu ana kawaida ya kurudi anakuomba kile alichokupatia. Hata kusema emea, atasema emea kwenye TV huu. Narudia. Mungu ana kawaida anapokupa jambo, ana kawaida ya kurudi anaomba kila alichokupa. Ameomba mtoto, Mungu kampatia, lakini bado Mungu anarudi anasema nipatie mtoto. Na sio nipatie mtoto kwamba niazime nikashinde naye.
Labda kwenye bustani ya Eden nitamrudisha jioni. Huyu mtoto uliyempata namtaka awe sadaka ya kuteketezwa. Haleluya. Maana yake lilikuwa ni jaribu ambalo akifanikiwa kuvuka alikuwa anaingia kwenye agano la baraka, lakini ndani yake lina mtego. Ndio maana Biblia inasema hapa, Biblia imenyamaza, ila Biblia inatuambia, maana yake inatuambia tu kwamba hivi Ibrahim akaondoka. Yaani Ibrahim hakudiskasi na Mungu. Ibrahim akanyanyuka kwenda. Ibrahim hakudiskasi na mke wake, hakuzungumza na ndugu zake, ila Ibrahim akanyanyuka kufanya, kutekeleza kila ambacho Mungu amemwambia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Akaenda sawa sawa na jinsi ambavyo Mungu amemwelekeza. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Alimjaribu ili atoe, amtoe mwanae. Ibrahim alitii sauti ya Mungu. Wanaenda mpaka lile eneo. Isaka anauliza, kuni zipo? Umeelewa vizuri? Kisu kipo baba. Madhabahu ndio hiyo hapo, mahali ambapo hiyo sadaka inatakiwa itolewe, lakini mbona sioni hiyo sadaka yenyewe? Anajiuliza. Hebu imagine kwanza kile kiwango cha Ibrahim kumchukua mwanae kumweka kwenye ile madhabahu, kwa sababu unapozungumza sadaka ya kuteketezwa watu sio kama wanaelewa. Maana yake ile mtoto unamweka pale, ile madhabahu ilikuwa inajengwa kwa namna ya kuni, inajengwa pale, maana yake inawekwa. Yaani ngoja nikueleze, umewahi kuona Wahindi? Wako Wahindi wa tamaduni tofauti tofauti, wengine wanafanya mtu akifariki wanachoma. Nani, kuna mtu alishawahi kuona hiyo? Mimi nimeshaishuhudia Mwanza tu hapo hapo. Maana wake anaweka hapo, mwili unakuwa juu, wanawasha moto, kitu kinaungua. Kwa hiyo ile sadaka ilikuwa, maana yake anaiweka pale, ni sadaka ambayo maana yake ya kuteketezwa, maana yake unachinja, unaiweka pale, alafu unawasha moto, ndio sadaka ya kuteketezwa kwa namna hiyo. Maana yake tunapozungumza Isaka kilikuwa ni kifo. Kwa hata alipomchukua kumweka pale kwenye ile madhabahu, maana yake babake anainua kisu, anaona kwamba kumbe mimi ndio sadaka ninayotakiwa kutolewa. Haleluya. Na kuna kitu cha kujifunza hapa. Na hata Bwana alipomwambia Ibrahim, acha, nimeiona imani yako. Mungu akamwambia, nimeiona nini? Imani yako. Nimeona namna ambavyo unanicha mimi, moyo wako ulivyo. Manake acha, usimchinje mwanao. Lakini angalia pembeni hapo kuna mwanakondoo. Manake Isaka aliona baba yake anataka kumaliza. Lakini huku huoni kwenye Biblia mahali ambapo Isaka alienda kumwambia mama yake. Huoni mahali ambapo Biblia inasema Isaka alijenga chuki na baba yake. Mtoto alikuwa ameshiba imani na alikuwa anaelewa kwamba wakati mwingine Mungu anaweza akaomba nini chochote. Ndio maana najiuliza, Samueli hakuwahi kutoroka. Alipoacha kunyonya akapelekwa hekaluni, hakumtoroka kuhani Eli. Alikaa tu madhabahuni. Leo mtoe mtoto wako hapa useme hata sasa hivi tu wa miaka mitatu minne anayejua nyumbani, useme mchungaji namweka huyo hao madhabahuni. Tuache mlango kama nitamkuta hapa. Nitamkuta yuko kwa mama yake huko ananyonya maziwa tu, anakula chai. Mama nipe na chai, kanisani huko pamenichosha. Samuel alikaa, alikulia pale. Alipoachishwa kunyonya tu akaenda. Alisoma na mambo mengine aliyapata akiwa pale, anatokea pale. Isaka anaona, lakini Bwana anamwambia Ibrahim, please usimchinje. Angalia pembeni hapo utaona mwana kondoo. Ibrahim anamchukua, anamchinja, anamtoa kwa sadaka ya kuteketezwa. Lakini Bwana anamwambia Mungu akamwambia Ibrahim, ameuona moyo wake wa kumcha yeye, yani wa kumcha Mungu. Kwa hiyo Mungu akauona moyo wa ibada wa Ibrahim.
Ukiendelea kusoma haya maandiko, Mungu akampatia mwanakondoo, lakini Mungu akafanya agano la kumbariki Ibrahimu. Ndipo ambapo Mungu akafanya agano la kumbariki nani? Ibrahimu. Tunaona kati ya agano la Mungu na mwanadamu, Mungu akafanya agano na Ibrahim la kuweza kumbariki.